Today's video nataka kuelezea kuhusu how we name keys, kwa sababu watu wengine wanasikianga tu kama ni Greek. Watu wengine wanashindangwa sijui kuna F sharp, kuna D sharp, kuna nini. So hizo zote katika hii video nitaenda kuwaonyesha jinsi ya kuzihandle zote. Number one, we going to start here. This is a 61 keys keyboard. Now tukianza hapa zinaanzanga na C. C. I'm going to name hizi za chini kwanza. Za chini kwanza hizi the white keys. I'm going to name them, alafu niingie kwa black keys. Now key ya kwanza inakuanga always C. C. Kama inaanza C, just know the next ni D. After D, the next ni E. Zinafuatananga na alphabet. E. The next ni F. The next ni G. The next ni A. The next ni B. The next ni C. And so on and so forth. Inakuanga recurrent, ukienda tu hivyo inajirepeat, ina repeat, the sequence ina repeat hivyo. So zinakuanga ni kisaba, zote zinakuanga saba. That is why tunaanza na C, D, E, F, G, A, B, C, D, E, F, G, A, B, C, E. Inaenda ikijirudia. C, D, E, F, G, A, B, C, D, E, F, E, F, G, E, A, B, C. Tunarudia tena. So zinaenda hivyo mpaka mwisho. So that is how you name keys. So mtu akianza na hii unajua ameanza na C. Mtu akianza na hii unajua anacheza kwa key D. Mtu akianza na hii unajua ameanza kwa key E. Mtu akienda kwa hii unajua ameenda kwa key F. Mtu akienda kwa hii ameenda kwa key G. Mtu akienda kwa hii ameenda kwa key A. Akienda kwa hii anaenda kwa key B. Akienda kwa hii anaenda kwa C. Zina repeat, sequence ina repeat hivyo juu. Music inakuanga na language ya alphabet saba: C, D, E, A, B, C mpaka G. A, B, C, D, E, F, G, hizo saba. So mtu akikuuliza utamwambia hizi za white zina name yangu hivyo C, D, E, F, G, A, B, C. So tuende kwa black keys. Kuna wale hawajui black keys, wanaonanga tu wanasema nasikianga watu wengine, naonanga watu wengine wakicheza na black, wengine wanacheza na hizi za white. So tukiname, kwa sababu tunaenda haya kidogo tu, tunapanda hapa juu. Tukitoka kwa C tunapanda hapa juu. Hizi nazo zinaitangwa sharps. Za black zote zinaitwa sharps or flats. Sharps or flats. What do I mean? Kama hii ni C, hii inakuwa C sharp. Yes. Sasa you understand the concept. Ukitoka kwa C unaingia C sharp. Ukitoka kwa D unaingia kwa D sharp. Ukitoka kwa E hakuna yenye iko in between. So E haina sharp. So hii kwa sababu hakuna ya black hapa juu haina sharp. So tunaenda kwa F. Juu kuna ya black hapa juu, hii inakuwa F sharp. Tunaenda kwa G. Juu kuna black hapa juu inaitwa G sharp. Tukienda kwa A, juu kuna black hapa juu inaitwa A sharp. Juu inapanda inakuwa sharp kidogo, inapanda inakuwa juu kidogo, ndio maana inaitwa sharp. So tukienda kwa B, juu hakuna black hapa, hakuna B sharp, hakuna B sharp. So tunaenda kwa C. The sequence inaanza kujirepeat: C, C sharp, D, D sharp, E, juu hakuna black, hakuna E sharp. Aya, tunaenda F, kuna F sharp, G, G sharp, A, A sharp. So before tuendelee sana, nataka kuelezea kitu. Sasa tukirudi hivi, kurudi hivyo kutoka tulikuwa tunaenda to the tukiiname B tunaenda B flat. Tukiwa kwa A tunaenda A flat. Tukienda kwa G tunaenda G flat. G flat is the same na F sharp, kwa sababu tukienda hivi ndo tunainame F sharp. Tukirudi na huku tunainame G flat. Tunaenda kwa F, hakuna F flat juu hakuna nini, so tunaenda kwa E. E kwa sababu kuna black hapa inaitwa E flat. Tunaenda kwa D. D kwa sababu kuna black hapa inaitwa D flat. Alafu tunarudi kwa C. So that just so you don't forget, tukienda to the right zinaitwa sharps, tukienda to the left zinaitwa flats. So just a quick recap of what tumesema. C, C sharp, D, D sharp, E, juu hakuna black hapa, hakuna E sharp, F, F sharp, G, G sharp, A, A sharp, B, hakuna black hapa, so hakuna B sharp, C, C sharp, D, D sharp, E, hakuna black hapa, so hakuna E sharp, F, F sharp, G, G sharp, A, A sharp, and so on and so forth. Unaweza enda ukizicount mpaka mwisho. So I think we are done with today's lesson, kwa sababu if you have a question, iulize pale kwa comment section. Usiseme oh, kuna mahali sikuelewa. Kama haukuelewa ni vizuri unauliza, ndio unaelezewa pole pole kwa pace yako. Hatushikangi same si wote, unaelezewa, unashika na pace yako. So just a quick recap again. C, D, E, F, G, A, B, C. Tumesema key ni saba zenye zinafanya nini? Zina comprise kwa hizi whites. Kuna C, D, E, F, G, A, B. Tukasema hizo za white zinanemiwa hivyo. Tukienda za black, kama ulikuwa kwa C unaenda C sharp, kama ulikuwa kwa D unaenda kwa D sharp, kama unaenda kwa E hakuna black hapa, hakuna E sharp. Ukienda kwa F kuna F sharp, ukienda kwa G kuna G sharp, ukienda kwa A kuna A sharp, ukienda kwa B juu hakuna black hapa, hakuna B sharp. So tunaenda C. Tukirudi sasa ndivyo tunazinema aje kulingana na flat. Ama kama tuko B unaenda B flat, kama tuko A unaenda A flat, kama uko G unaenda G flat, kama uko F hakuna black hapa, so hakuna B flat. So unaenda kwa E, E flat, D, D flat, and we are done. Thanks for watching.